Mnaenda kucheza mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Tuambie namna ambavyo nyinyi mashabiki mmejiandaa. Chama lenu liko mbali na nyinyi mlipo, lakini bado mnaamini kwamba Simba anaweza akaondoka na alama tatu pale, na ile timu bwana, shughuli yake si ndio ya kitoto.
Unajua sisi sio wageni katika mashindano ya kimataifa, hakuna mtu ambaye asiyejua. Afrika yote inafahamu ubora wa Simba, wanaojua kwenye mashindano ya kabingwa hata ushirikisho. Kwa hiyo sisi sio wageni. Kwa hiyo mimi naamini uongozi, wachezaji wamejipanga na wako tayari, na baadhi ya mashabiki, wapenzi, matawi, wanachama wanaelewa umuhimu huo. Na juzi nimemsikia msemaji wangu na msemaji bora bingwa wa Nahau Ahmed Ally alizungumza vitu vizuri sana. Akasema tuondoe shaka, tuondoe hofu, tunakwenda kupambana. Najua mechi si rahisi, ni mechi ngumu ya ushindani. Hata wao pia wanataka nafasi ili wafuzu kwenda hatua inayofuata, lakini kwa ubora wa Simba na utayari wa Simba na mwenye timu yake na mbeba bendera ya Simba mfia uwanjani, huyo unamjua rais wetu wa heshima, naye uwanjani huko atakuwepo kwenda kutia nguvu na kusupport ili ile game ishie kule kule kwao, tukirudi nyumbani hapa tarehe 21, 22, na imani hiyo ni game ambayo ya kuja kujali kurelax na kuenjoy tu, watu waje uwanjani wafurahi, lakini mimi na imani hii game itaishia huko kwao.
Roger, ni kama vile mechi za kirafiki ambazo mlikuwa mnacheza ilikuwa ni kwamba pre-season haikuwatosha, lakini ratiba ni kama vile inawabana. Michezo ya kirafiki miwili ambayo mmecheza pengine itakuwa imeonyesha dira ya kile ambacho mna kiota.
Unajua timu yetu bado ina vijana wengi ambao wamechukuliwa na tumevunja tumebomoa sana msimu huu ili kuleta vijana wengine ambao ili kwa ajili ya pambano. Kwa uongozi na mwenyewe kocha anakuwa na programu zake kuambia uongozi nataka timu iende hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ili azidi kutengeneza kiumoja na mshikamano wa wachezaji ili wao kitu kimoja. Kukaa muda mrefu bila mechi yote ya kirafiki au kitu fulani, ina maana kitu ambacho kinaweza kikasili. Ndio maana Simba kukaa siku mbili tatu lazima wacheze game yote ili sababu kujenga wachezaji wetu na ili kutengeneza combination ya kocha na mshikamano.
Hawa mjiamini Roger,
Kaka, mimi najiamini msimu huu sijapata kuona.
au hamna imani na wachezaji mliowasajili?
Yaani hakuna timu bora, timu nzuri kama safari hii. Kwanza ina vijana wadogo, wewe mwenyewe umeona wana kasi, wana uwezo. Kwa hiyo mimi sina shaka. Alafu pia wana kocha ambaye anataka uwanjani matokeo. Kwa hiyo mimi sina pressure hata mashindano ya shirikisho. Mimi na imani tu hiyo game ya Jumapili Simba anakwenda kokota na nyumbani na shangwe kubwa zaidi.
Roger, mmekaa kwenye kivuli cha kuamini kwamba nyie mna wachezaji ambao ni wadogo na project hii mnaiamini, lakini tukirudi nyuma mlisajili pia Makinda, tulimwona Banda, Pape Sakho, kina Perfect Chikwende, project ni kama vile hazikulipa. Sasa hivi tena mpo katika kivuli cha kusajili vijana wadogo, lakini vijana hao wadogo tukiwaangalia kwa physically hatuna imani na udogo wao. Hamuoni kama mkifungwa mtatafuta tena lawama kwa viongozi shehe?
Kwenye maisha hata wewe nakwambia kwenye maisha ya mwaka jana yaache twende ya mwaka unaofuata. Hata wewe nakueleza. Mwaka jana umeenda kiwanja, mwaka huu unafikia kwenda kujenga nyumba kwanza msingi. Haya ya mwaka jana vitu yaache. Haya masuala kuniambia yule kina pesa yako nini. Leo kweli kwa vijana wadogo na uwezo watu uliuona ulipambana, lakini msimu ni msimu mwingine.
Project lakini haikulipa
Ni msimu huu ni project kubwa, ni project ambayo watu wamejiandaa. Miaka mitatu Simba hana kombe, miaka mitatu.
sana kombe.
Jambo ambalo haliwezekani kwa klabu kama Simba, timu kubwa. Na ndio maana viongozi walijua wamekosea wapi. Angalia Mukwala kule kwenye timu ya taifa anafanya mambo. Angalia vijana wako vizuri. Angalia yule kipa wetu yuko vizuri.
Lakini acheze timu ya taifa.
Atacheza tu. Ndio maana juzi
Ameitwa tu, alikula mbao ndefu.
sawa atacheza. Sasa ndio maana juzi kilichokuta umeona. Baada ya kumpa yeye mtu mwingine wakatoa boko. Ndio maana nakwambiaje, sisi hatuna shaka, hatuna pressure na msimu huu. Vijana ambao unasema ni wadogo lakini wako makini na wako utayari, na vijana wako kwenye mapambano na wenyewe pia wana nia Simba ya kufanya kitu fulani.
Na msimu huu ikitokea mmekosa tena ubingwa.
Si rahisi labda maneno yako, lakini si rahisi sababu watu wako tayari. Haya maneno unasema wewe.
Lakini hata mpinzani yuko tayari Roger.
Wewe una yako, lakini sisi hapa tuko tayari kwa ajili ya kuchukua ubingwa.
Mpinzani hamna hofu na ubora ambao Yanga wanao.
Ushindani upo, ushindani utakuwepo, Azam, Simba, Yanga, ushindani upo. Lakini sisi hapa tuko tayari kuchukua ubingwa msimu huu. Haiwezekani Yanga Aje chukua ubingwa mara nne mfululizo mbele ya mnyama.
Mbona nyinyi mlichukua mbele yake?
Ubora wa Simba ni mkubwa kipindi kile, sio unajua wewe unafahamu. Ushaelewa? Wewe tunafahamu kipindi kile. Wewe unaelewa.
Roja, mara kadhaa mmekuwa kila mnapokosa ubingwa lawama sasa moja kwa moja huwa zinaenda kwa Murtaza Mangungu.
Namba.
Safari hii mmeandaa kupeleka lawama kwa nani?
Unajua
Mangungu atoke, Mangungu atoke. Safari mmejiandaa kupeleka kwa nani?
ngoja nikwambie, ngoja nikueleze. Vijana wa Tanzania wana morali kubwa sana na wanakuwaga wanamzuka ambao hata sijui unaoga unatokaga wapi. Wanaoga na moto kweli kweli. Yaani hizi timu si kwa nini unaona una kipindi unaweza kuwa unafanya vizuri, baadaye huyu mwenyekiti hafai. Ni jambo lipo, ni jambo la na mimi sipendi litokee. Kwa sababu kama mwaka jana ilitokea vuguvugu kubwa sana. Tumeona mpaka ikafika wakati baadhi ya wanachama wakakaga mpaka ndani, nadhani wenyewe uliona uliona ile ni nani, damu changa inachemka. Watu wanataka matokeo, na siku zote mimi nakwambia tu wana Simba. Simba tukiwa tumepoteza au tumefungwa au aliyechukua mataji, huyu mzee wa watu tumwache. Yaani tusiwe tunampa sana lawama baba wa watu. Pressure tunampa kubwa. Ina maana mzee wote anakuwa anao yeye inafikia stage watu
Usajili anafanyia Mo, matokeo mabaya Mangungu.
wanasemaga mwenyekiti aseme, sasa aseme nini? Ndio tayari tushaiva. Mimi nakwambia hivi, tukiyumba tuwe wote, tukifurahi tuwe wote, jamani, wapenzi wa Simba na wachama wa Simba, naomba ile muka, unajua vijana wana moto, wana jaziba sana. Yaani sio tu kwa masuala ya mpira, hata na masuala mengine tunaona jamii ya Tanzania huko mitaani wapi, mtu ukimletea masiara anakuwa na moto, lakini yule mtu mzima anaelewa na mimi anafahamu. Na neno moja kwa moja aliongea, anajua, anafahamu. Timu ikifanya vizuri watu wanamshangilia, timu ikifanya vibaya lawama zinakuwa kwa sababu ndio mwenyekiti. Lakini vitu vinakwenda baadaye, mimi na mimi vitakaa sana, watu ile pressure itapungua. Hii jambo la kawaida katika mpira wa Tanzania baina Simba na Yanga, hata Young Africans umeona hivi inavyokwenda, baadaye naye kiyumba yule mwananilii Msomali naye atambua mengi.
Msomali nani?
Engineer kwa mjui, mimi sijui sikaongea kwa ujia.
Tanzania bwana.
Sawa ni kweli, lakini aliongea kwenye interview yake tuliona.
Aliongea wapi?
Babake aliingia miaka 1960, huyo hajazaliwa sasa sijui kweli.
Sasa yes, kazaliwa Tanzania, si Mtanzania.
Sawa, yeye akazungumza, babake aliingia hapa miaka mingi, ushaelewa? Na mwenyewe yeye mwenyewe kwa mujibu wake. Kwa hiyo sisi, mimi hilo siwezi kulisemea sana sababu ni yeye mwenyewe anaelewa kama ni Mtanzania au si Mtanzania.
Sawa, kosa safari hii lawama mmeziandaa kupeleka kwa nani sasa? Usajili amefanya Mo chini ya ile kamati ya usajili. Safari hii tuzipeleke kwa Mo mwenyewe aondoke au Mangungu au Salajini?
Unajua mimi ngoja vitu viende.
Kombo.
Ndio utajua salama atakuwa Mo au Mangungu au wachezaji. Unajua mshabiki huwezi kumzuia nini ambayo anataka kulizungumza kwenye nafsi yake.
Lawama zinakujaga tu.
Kwa hiyo mambo ya mbeleni tuachie watu wa mbeleni wenyewe. Wapenzi wenyewe wataamua nini.
Bwana Roger, nashukuru.
Asante sana. Kaka.
Simba!